Amen. Amen. Pigeni makofi kwa kweli. Haleluya. Nikamwambia Bwana, mbona umesema na mimi kizungu cha Ulaya na mimi niko kichochoroni kwa Matias? Kumbe ni kwa sababu ya kile alichokuwa nakiachilia kilikuwa ni kikubwa. Kimeenda kikizungumza ndani yangu na nimeona sijui kama hujakiweka ndani ya moyo hicho sio cha kwako. Lakini kama umekiweka ndani ya moyo hicho ni cha kwako. Kama unakiweka kwenye kitabu alafu kibakia hapo, hiyo sio ya kwako, maana hautatembea kwenye nguvu hiyo. Nguvu ya sehemu yake, maana anaenda kuachilia sehemu na ameachilia sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimelala pua inauma mpaka sasa hivi, imevimba hapa kidogo, lakini katika sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema yake Mungu itoshe kwetu. Haleluya. Ninampenda Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Amen. Ni mwaminifu sana na uaminifu wake ndio ngao yetu. Sawa sawa na Zaburi ya 91. Somo letu ni mapenzi yake, yaani mapenzi yake Mungu. Hilo ndio somo, kwa sababu ndio alitupatia hicho kichwa na kitupeleka mpaka ametufikisha alikotufikisha, na leo tunaanzia hapo alikotufikisha ili tuweze kuweza kuhitimisha mapenzi yake. Tuliona juzi kwamba kuna ugumu wa kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa sababu moja ama nyingine, kila mmoja anakuwa na sababu yake, kwamba kuna kutokuamini, kuna mashaka, kuna kutokujali, kuna dharau, kuna kubeza. Kuna hali nyingi ambazo zinaweza zikamfanya mtu ama zinamfanya mtu ashindwe kuyaruhusu mapenzi ya Mungu yaweze kutimia kwake. Na Bwana alisema hivyo baadaye, mimi kwa sababu alisema ilipita tu na akanileta madhabahuni, lakini baadaye ndio nimekuwa nikilitafakari hilo ni kwa namna gani, kwamba anapozungumzia mapenzi yake nilitaka kujua kwa undani. Ni kweli tunasoma, tunajua, tunafundisha mapenzi yake Mungu, kaa katika mapenzi yake, kaa katika mapenzi. Lakini nikataka kujua haya mapenzi yako ni mapenzi gani hayo ambayo sasa umeyakusudia kutufundisha ama kutaka sisi tuyaruhusu yatimie kwetu. Na niliona akisema na mimi vitu vingi tu, lakini katika yote amenipa vitu ambavyo katika hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kuyaondoa ndani yetu, kwa sababu kama nilivyosema kuna mambo mengi ambayo yanazuia ndani yetu mapenzi yake Mungu yasitimie ndani yetu. Lakini ili basi yaweze kutimia, yako yale ambayo ameyataka yaondoke ndani yangu. Kwa hiyo, yani hiyo ndio lugha aliyosema na mimi, yaondoke ndani yako. Sasa yakiondoka ndio utayaelewa mapenzi yangu. Ndio nikaja nikagundua kwamba ni kweli. Nikakumbuka kuna wakati nilifundisha sana kuhusu msamaha. Ni miaka imepita huko ya nyuma sana, miaka hata karibu 10 na. Nilifundisha sana msamaha kwa jinsi ambavyo niliweza kuelewa msamaha. Lakini baada ya miaka kadhaa ikapita, ndipo alipokuja kuniingiza kwenye somo la msamaha binafsi. Na kuniingiza kwenye somo la msamaha, akaniingiza mahali ambapo ni pabaya sana pasipoweza kusamehe. Yaani ambapo kwa namna yoyote, na nilitamka na nikasema, wale ambao niliwashuhudia darasani nilisema, nikasema kwamba hata wakaja maaskofu wote duniani, nikawataja na maaskofu fulani wakubwa wakubwa, nikasema kwa hili huyu mtu lazima alipe hii gharama. Lakini wakati huo mimi ni mtumishi wa Mungu. So nikakaa nayo na nikabaki nayo na nikaenda mahakamani na nikashinda kesi na nikatakiwa kulipwa pesa nyingi sana, na nikajipangia utajiri kwa pesa hiyo, kwa sababu ilikuwa ni pesa ya kunifanya niwe tajiri kibinadamu. Lakini siku Bwana alijitokeza akasema ya kwamba mimi nilipoenda msalabani sikukudai fidia. Wewe unadai fidia? Nenda kafute ino kesi na ukamwachilia huyu mtu huru. Nikakataa. Nilishindana, nikashindana, lakini mwisho sitasema sana, nilikubali. Na nilipokubali ndipo nilienda mahakamani, nikafuta. Kwa kifupi ni kwamba nikafuta ile kesi, nikamwachilia yule mtu huru. Na kuna jinsi ambavyo Bwana alifanya pale mahakamani, na baada ya hapo Ndiposa akaniambia sasa unaweza kwenda kufundisha somo la msamaha. Nikasema kumbe nilikuwa darasani, kwa sababu wakati haya yalikuwa yanapita, yalikuwa ni machungu kupita maelezo. Na kama kawaida yetu wanadamu, nilikuwa na marafiki, nilikuwa na watumishi wenzangu, namfuata huyu nakaa naongea naye, nasema hebu niombee hili jambo. Yaani naona kama anashindwa kulibeba. Hakiomba anaambiwa mtumishi wangu yuko kwenye kusudi langu. Mtumishi wangu yuko kwenye kusudi langu. Sasa hiyo mimi nanuka aibu huko nje. Nasema kusudi gani hili limebeba aibu hivi? Mimi naweka wapi uso wangu? Mimi nafanya nini? Mimi nafanya nini? Nilikuwa nakataa, kataa, kataa. Lakini kumbe nilikuwa katika kufundishwa. Sasa nimekuwa nikimuuliza Mungu kuhusiana na hili, mapenzi yako ni nini? Kwa sababu kama ni kufundisha, tunafundisha juu ya mapenzi ya Mungu. Lakini haya mapenzi ya Mungu ni gani? Na mtu kwanza unajuaje kwamba uko kwenye mapenzi yake? Mara nyingi tunafikiri ya kwamba unaposikia hali fulani kwenye nafsi yako ya kwamba labda kuna bubujiko la rohoni, basi unaona kwamba uko kwenye mapenzi yake. Unapoona Mungu labda amekujibu mambo fulani fulani, unaona basi uko kwenye mapenzi yake, ndio maana amekujibu. Lakini amekuja kunionyesha kwamba hivyo vitu havihusiani na mapenzi yake, kwa sababu mapenzi yake ni kitu chengine kabisa. Na amenionyesha ugumu ambao tunakabiliana nao ili kuweza kuingia kwenye mapenzi yake, kwa maana kuruhusu mapenzi yake Mungu yaweze kutimia katika maisha yetu. Sasa mimi nikasema mbona tena unaniletea sura mpya tena ya kukujua, maana sikujui tena mpaka sasa sikujui. Kwa sura hii bado sikujui, kwa sababu kwa hili hata mimi nahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika yale ambayo Bwana ameweza kutusaidia ni kwamba kitu cha kwanza akasema hivi, Yesu ndio ufunguo wa maisha yenu. Yaani Yesu ndio ufunguo wa maisha yetu sisi. Yesu ndio ufunguo wa maisha yako. Hauna maisha bila yeye. Yaani bila Yesu hatuna maisha. Haijalishi nitakuwa na nini, haijalishi nitakuwa na elimu, haijalishi nitakuwa na uwezo gani, haijalishi nitakuwa na mawazo gani. Peleka vyovyote utakavyoweza kupeleka kichwa chako, mawazo yako, fikra zako na kila kitu, lakini kama Yesu hayuko ndani ya hayo, hayo yote ni hewa. Kama Yesu hayuko ndani ya hayo yote, hayo ni hewa. Ndio akasema Yesu ndio ufunguo. Chochote ambacho nitakachokiwaza, chochote ninachotaka kufanya, chochote ambacho kiko na nataka kukifanya, kama Yesu hatahusika. Kwa hiyo tunapoyatafuta mapenzi ya Mungu yatimizwe kwetu, ni kwamba na utafuta ufunguo ambao utafungua yale ambayo huwa yanafungika ama huwa yanafungwa ama yamefungwa kwangu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio ufunguo wa maisha yangu, na tukizungumza maisha ni kwamba ni kila kitu, na sina maisha bila yeye. Kwa hiyo chochote ambacho ninachokiwaza, fikiri, panga, kinaweza kikawa ni kizuri. Kwa mfano, mimi hapa naweza kuwa nimeitwa kuifanya kazi yake, ni mtumishi wa Mungu. Ameniita kweli nifanye kazi yake. Kuitwa ni jambo moja, kufanya hiyo kazi, na kujua namna ya kuifanya ni jambo la pili, na kuifanya kama ilivyokusudiwa ni jambo la tatu. Na hivyo vitu vyote kila mmoja kinajitegemea, na kila mmoja katika hivyo kimebeba nafasi yake, nafasi ambayo katika mmojawapo naweza nikajikuta siko tena kwenye nafasi yangu. Nimeeleweka? Naweza nikajikuta siko tena, kwamba nishaupoteza ule ufunguo, siwezi tena kufungua pale mahali. Kwa hiyo kile ambacho nilikuwa naenda kuingia kukifanya ama kuendelea kukifanya, nikakuta mlango umefunga na hauwezi kufunguka. Na kama mlango umefunga na hauwezi kufunguka, ina maana yote nitakaopita nayo nikiyafanya ni ya kwangu. Yesu hahusiki, maana ufunguo nimeshaupoteza. Sasa ndio nikasema kwamba sasa hii ni mambo mengine tena. Kwa hiyo sasa Hapa kuna umakini wa hali ya juu. Akasema sasa hapo ndipo mahali panapomzuia mtu kuruhusu mapenzi yangu yakatimizwa kwake. Ni eneo ambalo limebeba umakini na usiri ambao ni wa hali ya juu sana. Na akaniambia akasema kwamba ndio maana watoto wangu hawanielewi na huwezi kuruhusu mapenzi yangu yakatimizwa kwako mpaka unielewe. Kama sieleweki kwako, huwezi kuyatimiza mapenzi yangu. Sasa ili Mungu aeleweke kwangu, lazima kwanza fikra, akili, ufahamu, jinsi wazungu wanasema mindset ambayo natembea nayo, mtazamo ninaokwenda nayo lazima ubadilike kwangu. Na ukibadilika, sio unabadilika tu, bali unabadilika na kugeuka, kugeukia kwenye mtazamo wake. Anasema ukigeukia kwenye mtazamo wangu utanielewa, na ukinielewa utaweza kuyatimiza mapenzi yangu. Hakuna mtu, akasema, hakuna mtu anaweza akatembea na mimi asipoweza kuyaruhusu mapenzi yangu yakatimizwa kwake. Sasa nikasema na hiyo tena nayo ni kazi nyingine. Kwa hiyo kutembea na Mungu ni lazima nimuelewe. Tunasoma kwamba watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Ni kweli na imeandikwa kwenye Biblia. Lakini kupatana kwa jinsi gani? Hasa swali, mimi na Mungu ama mimi na Kristo Yesu tunapatanaje? Mimi na Roho Mtakatifu tunapatanaje ndio tuanze kwenda pamoja? Kupatana kwetu lazima nimuelewe na yeye anielewe. Sasa mimi nisipomuelewa, yeye atanielewaje? Kwa maana yake hapo kuna kitu kinaitwa lugha zimetofautiana, jinsi imetofautiana. Kwa maana yake utendaji unaharibika. Kwa hiyo utendaji ukiharibika, ina maana kila mmoja yuko kwenye njia yake. Sasa unafikiri ni watu wangapi tuko katika maisha haya? Maisha ya kibinafsi na kwenye maisha ya kiutumishi. Sasa wakasema mapenzi yangu yamebebwa na yamefichwa na yamehifadhiwa, na ukiupata ufunguo basi utaweza kuyaona mapenzi yangu, ndiposa uweze kuyaruhusu. Kinachofanya mpaka tunashindwa kuyaruhusu mapenzi yake yaweze kutimizwa kwetu ni kwa sababu hatujayaona bado, hatujayaona. Kwa hiyo siku nayaona ndio nitayaruhusu yaweze kutimilizika katika maisha yangu, kwa sababu siku nitayaona ndio nitajua uzuri wa mapenzi yake. Kabla sijayaona siwezi kujua uzuri wa mapenzi yake. Na udhihirisho wa haya ni ule uzito na ugumu wa wokovu ambao watu wana struggle nao. Kwamba watu tuliookoka tuna struggle, tunashindana na wokovu. Kuna jinsi tunataka wokovu uwe na kuna jinsi ambavyo wokovu ulikusudiwa kuwa. Sasa hiyo struggle hiyo isipoweza kuachilia, nisipoweza kuiruhusu ikaondoka kwangu, ndipo nikaweza kuona ule wokovu uliokusudiwa, kwa sababu mapenzi yake yamefichwa mule ndani. Kwa hiyo nisipoweza, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Na ndio maana hata mtu akajitahidi vipi, anaweza akajitahidi na leo akaona kwamba sasa nimeweza, nina wiki nzima sasa naenda vizuri, naona kabisa niko kwenye uwepo. Subiri wiki ya tatu na ya nne, ama subiri baada ya mwezi mmoja, subiri baada ya miezi 6, ameshaondoka pale tena, kwa sababu hawezi kukaa hapo, hawezi kudumu hapo, kwa sababu mapenzi yake yako ndani. Na kama mimi nimeupoteza ufunguo, ambapo watu wengi tuliookoka ufunguo huo tumeupoteza. Kwa hiyo kama nimeupoteza ufunguo huo, nitakuwa kama niko kwenye joto fulani la aina fulani ya mapenzi yake, lakini siwezi kuyapata exactly yale mapenzi yake. Itakuwa kama nayafikia, lakini kwa sababu siwezi kuingia ndani, nitaisikia sauti ya mapenzi yake, nitaisikia harufu ya mapenzi yake, Lakini sitaweza kuingia na kukaa katika mapenzi yake, hata mapenzi yake yakaweza kutimilizika ndani yangu. Ndio akasema haya mambo haya, hivyo vitu ambavyo amesema, kuna vitu nafikiri kama 10, lazima yaondoke kwako ama kwa mtu, na haya ya kutimilizwa yatimilizwe kwa mtu, ndiposa mtu atafikia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatupenda kwa sababu anatukusudia kufika mahali. Kwa hiyo ninapofikiria ama ninapofikiri mimi kwamba naweza nikaacha kuwa karibu naye Kristo Yesu, ina maana kwamba siwezi kuyaruhusu ama siwezi kuwa karibu na mapenzi yake Mungu, ama kuyaruhusu yaweze kutenda kazi ndani yangu, kwa sababu kukaa mbali naye Kristo Yesu kuna athiri maisha yangu ya kiroho ya aina hiyo ambayo yanayotakiwa niweze kuyaishi hata niweze kukaa katika hayo mapenzi yake. Na sasa tukiangalia hapa ndio tunakuja kuanza kukuta sisi tuliookoka mara nyingi tuko kwa ajili ya kuyatimiza mapenzi yetu. Tuko kwa ajili ya kuyatimiza mapenzi yetu, kwa sababu siku nitataka kwenda kanisani ndio nitakwenda. Hayo ndio mapenzi yangu jamani. Lakini siku natakiwa kwenda siendi. Haya ndio mapenzi yake. Ni nini kinanifanya nisiende? Kwa sababu kuna kizuizi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natimiza mapenzi yangu. Kwa hiyo ninapoyatimiza mapenzi yangu hakuna mtu anaweza akaniuliza. Kwa hiyo mimi nimeufunga ule mlango na kumzuilia asiniulize na asinitafute na asiwe na shughuli na mimi, kwa sababu saa hiyo nina shughuli zangu. Sasa kwa aina ya maisha ya wokovu wa aina hiyo, hatuwezi kuyaruhusu mapenzi yake yakatimia ndani yetu. Na kama hatuwezi kuyaruhusu mapenzi yake yakatimia kwetu sisi ndani yetu, ni ngumu kujitoa kwa ajili ya Bwana. Kuweza kujitoa si kwa ibada, kwa ibada yako tu wewe mwenyewe. Ndio maana ikifika kwenye kufanya ibada lazima upigiwe kelele, ikifika kwenye kuomba lazima tupigiwe kelele, ikifika kwenye kuimba lazima tupigiwe kelele. Kwa nini? Haiko ndani ya moyo, haijakaa ndani ya moyo, haijapata sehemu ndani ya moyo. Na kama haiko ndani ya moyo, hiyo sio yangu, sio yangu. Mapenzi yake hayako ndani yangu. Yakikaa ndani yangu, ni nani alitufundisha jana? Hakuna mtu atakwambia kwamba unahitajika kufanya kitu fulani, kwa sababu mapenzi yake ndio hayo unayotakiwa kuyafanya. Kwa hiyo yale yatakuweko na uhai ndani yako. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanapobeba uhai ndani ya mtu, unatii bila shuruti. Hakuna mtu atakushurutisha. Huwezi kuzozana na mtu eti kwa sababu ya mambo ya Mungu. Huwezi kuzozana na Mungu. Huwezi kugombana na mtu kwa sababu, huwezi kununa, huwezi kuchukia, huwezi kusema na huyu amezidi, huwezi kusema na kanisa limezidi, huwezi kusema na hao wamezidi, hauwezi. Hayo yote yanatokana na kwamba mapenzi yake hayako ndani na mlango umefungwa. Kwa hiyo nayafanya ni mapenzi yangu mimi. Kwa hiyo watu tuliookoka tunayaishi mapenzi yetu sisi na sio mapenzi yake. Na kama tunayaishi mapenzi yetu, ina maana hatujaanza safari ya kwenda mbinguni. Hiyo ndio habari. Kuna mtu ameelewa nasema nini? Hatujaanza safari ya kwenda mbinguni kwa sababu wasafirio wanaosafiri ni wale walioanza safari. Na wale wanaosafiri walioanza safari ndio hao wanaosema katika Isaya 35 kwamba watapita katika njia ambayo wataonekana kuwa ni wajinga. Mtu huonekana mjinga anapoyaruhusu mapenzi ya Mungu yakatimizwa ndani yake. Wataonekana katika ulimwengu huu kwamba ni wajinga, na Biblia inasema pamoja na kwamba watawaona ni wajinga, lakini hamtapotea kamwe. Hao ndio wako safarini, ndio wanaenda. Lakini mimi ninayeyatimiza mapenzi yangu mimi sijaanza hata mguu mmoja safari, labda ndio najiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Bwana anataka tuweze kutengenezeka, tukubali kutengenezeka, maana yuko tayari kututengeneza, ili katika kutengenezeka kwetu safari iwe nyepesi ya kuelekea kwenye ufalme ama kwenye mbingu.
Jana alisimama Danieli akafundisha, ni juzi, sijui jana, sijui juzi. Akafundisha akasema kuna kitu alisema, na leo mtumishi tena amekisema. Leo kanisa, mimi siko hapa kusema kwamba watu tusiwe na maombi ya vita. Maombi ya vita ni haki na halali yetu kutokana na hali fulani fulani. Lakini kanisa halijajengwa kwenye msingi huo. Kanisa limejengwa kwenye neno. Sasa kwa sababu kanisa limeshindwa kukaa kwenye neno mahali kuliko na mapenzi yake Mungu, kanisa limehamia kwenye uwanja wa vita usiku na mchana. Kwa hiyo maisha yetu ni ya vita tu, hatuna kitu kingine tunachojua. Kwa hiyo hata Mungu anapokuja na fimbo anataka kukuambia wewe mtoto wangu, mbona hivi? Wewe unaanza kupigana na Mungu kwa sababu umejua ni shetani. Hakuna lugha nyingine unayoijua kwa sababu uko kwenye uwanja huo, lakini wakati huo uko nje ya mapenzi yake. Sasa anakuja anataka kukurejesha, anasema unampiga, anakaa mbali, Roho Mungu anakaa mbali, unazidi kupotea, tunazidi kupotea, kwa sababu msingi sasa tuliosimama juu yake ni msingi ambao sio wa maisha yetu. Alisema katika Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Pumziko manake nini? Ni kupokea raha na furaha itokayo kwake yeye aliyekupumzisha ama uliyepumzika kwake, si ndio? Wenye mahoteli, unaweza kwenda kwenye hoteli ukafikiri ushafika mbinguni, kwamba wanatengeneza mazingira ya hoteli kiasi ambacho ukifika pale unapata pumziko la moyo. Ndio maana unakuta kwamba wazungu wanapenda hivyo sana, na watu wengine wenye fedha zao na maisha yao, unakuta wanakusanya pesa, wanakusanya pesa, alafu wakati fulani wanaondoka wanaenda holiday. Kwa nini wanaondoka wanaenda? Wamechoka, kichwa imechoka, nafsi imechoka, akili imechoka na mazingira yaliyomzunguka, mambo, kazi, usumbufu wa hapa na pale. Kwa hiyo anaondoka kwenda kutafuta pumziko. Sasa hawezi kuondoka kwenda kutafuta pumziko akaenda kwenye nyumba ya mtu. Akienda kwenye nyumba ya mtu anaenda kukuta na mambo mengine pale, maana anaenda kukutana na sheria za mtu na mambo mengine pale. Kwa hiyo mtu anatafuta hoteli aende akafika mahali ambapo akikaa hivi, naona hapa niko mbinguni, sina shida yote aliyoiacha kule, anasahau. Akianza kurudi kule ndio anaenda kukutana tena na yale mazingira. Sasa Yesu aliposema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Ina maana anasema hiyo mizigo hiyo ambayo inayotufanya tutoke kwenye ama tusiwe kwenye mapenzi yake ndiyo ambayo inatakiwa sasa iachwe, ili sasa niweze kwenda kulipata lile pumziko, na pumziko nitalipata kwenye mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atatusaidia tunapoendelea kusoma na kujifunza, atatueleza zaidi. Nitapata kwenye mapenzi yake. Ninapokaa kwenye mapenzi yake, yeye huachilia. Maana kwenye mapenzi yake ndiko kuliko kaa neema. Neema ya kila kitu ninachokihitaji imekaa pale. Neema ya wokovu haitendi kazi ndani ya watu waliookoka. Ndio maana watu wana struggle na wokovu, kwa sababu tumeiacha neema kwenye mapenzi yake Mungu. Pale pamekaa neema ya kila kitu, neema ya mimi kuishi kwenye wokovu, kupata ile pumziko, amani ndani ya moyo wangu. Watu wamekaa kwenye wokovu, lakini ndani ya moyo ana uchungu, ndani ya moyo ana kisasi, ndani ya moyo amegombana na huyu, ndani ya moyo ana masumbufu, ndani ya moyo ana ghadhabu, ndani ya moyo ana mafadhaiko. Ya nini? Neema haipo, kwa sababu neema inakaa ndani ya nini? Ya mapenzi yake. Na kule kwenye mapenzi yake sasa ndiko mahali mimi napata pumziko langu. Kwa hiyo pale ndipo panapatikana aina ya wokovu ambaye Kristo Yesu aliiachilia. Sio wokovu ambao tulionao. Huu mimi naita ni wokovu wa .com ambao haujatoka mbinguni, kwa sababu ni wokovu ambao umejaza stress ndani ya watu. Sasa huo ni wokovu gani? Yesu hakutuletea stress. Yesu ametuletea kutuondolea stress. Na kama stress haiondoki ndani ya mtu, kama uchungu na mambo mengine hayaondoki ndani ya mtu, huo sio wokovu wa Yesu. Wokovu wa Yesu umebeba pumziko ndani yake, na pumziko limebeba amani ya Kristo, ile anayosema inayopita kila kitu. Kwa maana hakuna amani, hata ukiwa na pesa na gari na nini, huwezi kuipata amani hiyo ya Kristo, kwa sababu ile inakuwa tu ni amani. Nishafundisha hiyo sana.
Hiyo inakuwa ni amani tu kwa sababu ya kile kitu. Ngojea, umeenda kupaki gari yako kwenye mti, alafu ukaingia dukani, ukatoka unaangalia gari, mvua imenyesha, mti nganga imebomoa ile gari. Amani itakuwepo tena? Hiyo sio amani ya Kristo. Amani ya Kristo ni ile ambayo mahali popote utakapopita katika magumu yoyote, ile amani inabaki kitawala. Ile amani inabaki kitawala na haikusogezi hata inchi moja kutoka katika msingi wa mapenzi yake Mungu uliosimama. Lakini wokovu ambaye tunaishi nao leo, unakuta ngoja tu kupatikana shida nyumbani kidogo. Kanisani mtu haji, anaugulia, anafanya nini nini, ukimpigia na kusema hujui tu yaliyonikuta. Hujui yalikukuta ni nini mpaka umemsahau Mungu? Yaliyonikuta, nimepata shida hii. Kwa hiyo acha tu, ngoja niyashughulikie, ndio anayashughulikia. Alafu si tulifundishwa jana. Alafu kumbe kule unakokimbia kwenda ndiko kuliko na msaada wako. Yule tuliambiwa alikufa, sio akafufuka, akaambiwa mtoto wake atafungwa. Badala ya kwenda kwa yule aliyesema naye amsaidie, anaenda kutoa pesa, pesa zikaliwa na mtoto hakutoka. So tunajikuta tuna struggle wenyewe na neema ya Mungu haipo. Kwa hiyo sasa katika struggle zetu hizo zimeondoa amani ya Kristo ndani ya maisha yetu, zimeondoa amani na utulivu katika wokovu wetu. Kwa hiyo tuna wokovu wa kuhamahama, wokovu wa kurukaruka, yani wokovu unao hii unasema usiotulia, wokovu ambao haueleweki, haueleweki kama ni wokovu, haueleweki. Lakini haya ambayo Bwana anataka tuangalie leo, nina mambo hayo machache tu ya kusema, alafu tutaomba na mimi nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo ninachotakiwa ni kutune moyo wangu niweze kuondoka huko, ili sasa niweze kuingia ama kuingizwa katika mapenzi yake, niweze kuyaona na kuona yakitenda kazi. Wakati fulani ilikuwa ni historia, lakini neema ya Mungu inatosha kwetu katika haya tunaofundishwa ili tuweze kuyatendea kazi. Amen. Namba moja. Namba moja. Namba moja anasema ondoa ukawaida. Ondoa ukawaida. Ondoa ukawaida, ndipo utaweza kuruhusu mapenzi yangu yakatimilika kwako. Ondoa ukawaida, ndiposa taweza kuyaruhusu mapenzi yake yakatimilika kwangu. Akasema hivi, kila kitu mnaona ni kawaida kwa sababu mnakiona kama kilivyo, ndiyo maana sababu mnakiona kama kilivyo, ndiyo maana hata mimi Mungu mkaniona ni wa kawaida. Hata mimi Mungu mkaniona ni wa kawaida. Hata mimi Mungu mkaniona ni wa kawaida. Mkaacha kuniheshimu, mkaacha kuniheshimu, na ndiyo maana mkanikosea mimi, ndiyo maana mkanikosea mimi kwa kuniona ni wa kawaida pia. Ndio maana mkanikosea mimi kwa kuniona ni wa kawaida pia. Mkanikosea mimi kwa kuniona ni wa kawaida pia. Hivyo basi hamwezi kukaa kwenye mapenzi yangu, maana hata mapenzi yangu mmeyaona ni ya kawaida. Ndio maana hamwezi kukaa kwenye mapenzi yangu kwa sababu hata mapenzi yangu mmeyaona ni ya kawaida. Ni ya kawaida. Hata mapenzi yangu mmeyaona ni ya kawaida. Ana maana gani akisema hivi? Kuondoa kawaida. Ana maana ya kwamba kama wanadamu kuna jinsi tumezoea, Ukila maharage leo, kesho, kesho kutwa unasema ah, jamani sasa na mama naye amezidi maharage kila siku. Umeona? Kila ugali wiki nzima, jamani ugali kila siku jamani, si atubadilishe hata tule wali hata siku moja. Mwanadamu, huyo ni mwanadamu. Ah, jamani yani kila siku, kila siku, kila siku. Jamani tumechoka. Tumechoka. Sasa akasema hivi, mimi ni yule jana, leo na hata milele. Nilikuweko tangu mwanzo na mimi ndio huo mwanzo. Na nakumbuka wale wa darasani nimekuwa